Fanya mambo yako.
Au sio?
Fanya mazingira yako.
Bali. Fanya mambo yangu. Mbona sijamuelewa?
Mbona nilivyomuonyesha ile picha ameshtuka? Hapana, hapa kuna kitu.
Dada, vipi mbona umekaa nje hapa? Alafu na huzuni, unalia, una mawazo, shida nini? Kuna mtu kakutukana? Kuna mtu amekuuzi? Au mtoto kaja kutukana hapa nyumbani? Eh?
Hapana kaka. Ina maana kinachoendelea hapa nyumbani kakangu haujui kabisa.
Hasa ningejua ningekuuliza dada. Na ndio maana nilipofika na mimi nikashangaa sijakuzoea ukiwa kwenye hali kama hiyo.
Kakangu, Gloria leo ana siku ya tatu sijamuona.
Unasemaje? Gloria na siku ya tatu hajaonekana hapa nyumbani. Dada, mbona napenda kuwa binafsi lakini kwa nini mnanitenga? Siku ya tatu sijapigiwa simu wala message. Dada, mbona mnakuwa hivi?
Hapana kaka, sio kama sijakupigia simu. Simu nimekupigia siku tatu nzima upatikane kakaangu.
Da. Kwa hiyo tuachane nayo. Ni kweli unajua biashara zangu. Muda mwingine naenda shamba huko, mtandao muda mwingine network inakuwa haipo. Ni kosa langu hilo. Vipi mmechukua hatua gani?
Nilienda kuripoti polisi.
Polisi wanasemaje?
Walisema kwamba watafuatilia. Pia na Mtutuma anajaribu kutembea na picha yake, kujaribu kuulizia.
Haya mbona makubwa? Hasa dada, mbona unalia? Usilie basi dada yangu. Mimi navyojua huyu mtoto inawezekana yupo dada. Ila Mtutuma ni mkorofi na mjua mdogo wangu. Inawezekana kuja hapa kamkuta mtoto anacheza cheza hapa kamzingua mtoto kama ukimbia. Sawa dada?
Kaka, mimi kinachoniuma, mume wangu alipotea hivi hivi mazingira ya kutatanisha. Na sasa hivi mwanangu anapotea tena. Kinaniuma sana.
Sasa dada, Dada, usilie basi dada yangu. Sawa? Usilie basi, futa machozi. Naomba usilie dada yangu, sawa? Usilie basi dada yangu. Naomba nisikize, masuala ya mtoto usilinganishe na masuala ya mume wako. Mimi nachojua shemeji anaondoka kwa ajili ya starehe zake tu dada yangu, sawa? Usilie, mtoto yupo sawa dada yangu. Mimi nitaangalia, unajua kaka yako ulivyokuwa mpambanaji. Unaelewa? Mtoto inawezekana labda Mtutuma kaja hapa kamzingua kama ukimbia. Sawa dada? Sio mtoto ni mkorofi. Usilie basi dada yangu. Sawa? Basi wewe twende ndani. Twende ndani ukapumzike dada yangu. Nyamaza basi dada.
Unajua kama Gloria amepotea?
Najua maana juzi mamake alikuja pale nyumbani kwetu. Nilidhani wanaongea vitu vya kawaida, kumbe wanamuulizia Gloria. Hii siku ya tatu hajaonekana nyumbani kwao, sijui ana shida gani.
Maana yake sasa hivi kuna wateka watoto, sikuta wamemteka.
Labda
Tena hao wenye magari, bodaboda wakitaka kutupa lifti tukatae, hao ndo wanaongoza kuteka watoto. Tusikute naye katekwa.
Labda anamtatu mamake wasiwasi.
Tuwe makini.
Tumeongea mengi sana kakaangu.
Kwa hili nawategemea sana. Peke yangu sitoweza.
Dada usijali, kama nilivyokuahidi. Mimi nitalifuatilia na tutajua mwafaka unakuwaje. Sawa dadangu?
Sawa.
Ila cha msingi ninachokusihi, huyu Mtutuma akija, mzuie asiondoke, alale hapa. Ili mradi tujue tunaanzia wapi. Sawa?
Sawa, haina shida. Mtutuma akija mimi nitampa taarifa hizo.
Basi haina shida dadangu, ngoja mimi nikuache nikaweke mambo yangu sawa. Kesho asubuhi niwahi.
Twende basi nikutoe.
Wewe unaenda wapi? Stop. Stop. Samahani. Tena samahani. Kwa juu ya sahani. Sawa nakwambia wewe. Hivi wewe umezaliwa na mtu au umezaliwa na shetani wewe? Mpaka ninapokuambia unisikii. Eh? Hii ni nyumba ya mtu. Tena nyumba ya mtu sana. Mtu mwenye wafa wake. Na nakwambia hivi. Mwanzo na mwisho. Unapita kuna nyumba kama hii ya piskali kama mimi. Nakuuliza wewe.
Sikia. Huo mdomo wako utakuponza.
Kinyago cha mpopo utaniponza mimi lini? Kwa kipi ulichokuwa nacho wewe? Ara! Washwani nini wewe? Mimi piskali wewe, uliza kwa nini sema ananijua mimi ni nani? Mimi superstar, Mafreki superstar. Wewe, hebu niangalie kuanzia juu mpaka chini. Ona au mama fegi nini? Sema. Wewe vipi babu? Ishia huko. Unajifanya sharobaro. Sharobaro gani wewe? Sharobaro. Uliza mtaa mzima Kiwalani ananijua mimi ni nani. Muulize mama Imu ananijua vizuri, muulize Asumani, muulize hao mpaka wenzio hao.
Huo mdomo wako utakuponza. Sio zamu yangu.
Wewe nini? Ilao!
Gloria! Gloria!
Samahani dada, sura yako sio ngeni, nikumbushe jina nani? Sio Jeni, sio Deni. Tulikutana kwenye ndinga, sio treni, shingoni umevaa rozari ya kijivu na sio cheni. Nikakupa namba haukupiga, nilipopiga nikaambiwa mara namba haipatikani au kuna mwana amekuweka ndani. Sikia sasa mrembo, nikupange mimi nimekuweka moyoni. Nadhani mpaka hapo umeanza kunielewa vizuri. Na kumbukumbu zako kuna kitu zinakipata. Mimi na wewe tulikutana, ilikuwa ni stendi ya daladala mawasiliano. Ya, ilikuwa mawasiliano tu Gongo la Mboto. Ukaniambia unashukia Vingunguti, unaenda Kiwalani. Ila mimi nilikuwa na ruti ya airport. Sijui kumbukumbu zako ziko sawa.
Hata sikukumbuki.
Oh. Wewe si unaitwa Jeni?
Yes, naitwa Jeni.
Ndio jina ulilonitajia na ukanipatia namba. Nikakupatia pia namba yangu. Cha ajabu nilipopiga ikawa haipatikani.
Ah, okay. Nimekukumbuka. Na mambo mengi sana. Kwa sababu kwanza kuhusu namba, nilikupa namba sio kweli ya kwangu. Kwa sababu kipindi kile kuna mume wangu nilikuwa naishi naye, ila kwa sasa kapotea katika mazingira na mwanangu pia vile vile amepotea.
Mwanao? Kwani wewe una mtoto?
Yes, na mtoto wa kike miaka 11.
Mwanao yani kapotea potea vipi?
Kapotea tu katika mazingira ya kutatanisha.
Mwanao wa kike wa kiume?
Mwanangu ni wa kike, ana umri wa miaka 11.
Miaka 11. Ana siku ya ngapi toka amepotea?
Leo ni siku ya tatu toka amepotea.
Oh.
Vipi? Mbona kama umeshtuka sana? Kuna kitu chochote ambacho nakijua?
Yaani iko hivi, ujue haya matukio yamekuwa mengi sana sasa hivi. Watoto wanapotea sana katika mazingira ya kutatanisha na kuna watu wanaojiita watu wasiojulikana. Ndio nikawa nawaza isije akawa ameingia kwenye 18 zao. Unajua sasa hivi hali ishakuwa mbaya. Lakini mimi naamini atakuwa yupo sehemu salama. Sema usifikirie sana. Kitu kimoja, mimi ombi langu bado liko pale pale. Ila nilikuwa tunaomba chola. Mimi nitakutafuta kwa sababu hata haya mazingira ya mtoto wako mimi naweza nikafanya kitu.
Hiyo ndo namba yangu.
Ukiona namba mwisho 06 ujue ni mimi nimepiga.
Sawa, haina shida.
Kwa katika kunisave majina unaweza ukasave Sifa, japokuwa huko wanapenda kuniita Kax Bikonko.
Sawa.
Haya poa.
Haya.
Haya.
We vipi? Una shida gani wewe?
Mama, nimemwona Gloria
Gloria? Umemwona wapi?
kwao. Nilivyokuwa nimeenda kwao, alitokea ghafla na mlango ulikuwa umefungwa na akaanza kunisogelea. Alivyoanza kunisogelea, niliogopa, nikaanza kukimbia.
Wewe sio bure, utakuwa unaumwa. Tena malaria atakuwa amepanda kichwani. Kesho inabidi nikupeleke hospitali. Hebu toka hapa nenda ndani.